Mgombea mwenyekiti, umeelewa? Tunatafuta ngazi ya mwenyekiti inakuwa na ngazi ngapi? Nne, si ndio? Kwa maana hapo tunamtafuta mwenyekiti mmoja na makamu mwenyekiti mmoja, si ndio? Lakini tuna viongozi hao wawili ambaye anagombea mwenyekiti na ambaye anagombea makamu. Kwa hiyo akipita mmoja ni hao hao. Kitu cha pili, mwenyekiti tu hana chumba hapa, anatusaidia vipi?
Anagombea nini wakati hana chumba?
Mgombea makamu mwenyekiti yupo upande wa SIDO. Sisi tunachagua viongozi wa halmashauri, anagombea upande wa nani? Wa halmashauri. Yeye yuko SIDO. Anawezaje kututetea sisi kama wana halmashauri? Wako wawili. Hana chumba mwenyekiti, anagombea ngazi ya mwenyekiti.
Mmoja mmoja
Anayegombea kati anayegombea ngazi ya mwenyekiti.
Ungeachia watu maoni yao waongee hapo.
Itabidi wasikilize hoja za wananchi. Wasikilize wananchi wanataka nini.
wanataka nini?
Sio waamue wao.
Sasa hizi kura sisi hapa.
Pingamizi kwa muda uliowekwa pingamizi, hata wao usingeweza. Wameshachagua, wamewakata watu ambao wanatakiwa, wamewakata. Umenielewa? Wamekuja tu na reform, wamewataka wao.
Yaani wamechagua wao wanaowataka wao.
Umenielewa?
Sisi tunawataka wetu.
Kura wanazo.
Wanaharibu uchaguzi. Wanaharibu uchaguzi. Huwezi kufanyika uchaguzi kwa watu mara mbili. Tupige kura, watu kura zihesabiwe hapa. Sio kwamba ile kupanga mistari watu wanapanga mistari mara tatu mara nne.
Uchaguzi wa namna haupo mama, haupo kabisa. Hautakiwi uchaguzi wa kusema eti tutokee mgongoni kwa mgombea. Huyo mtu hapo na unaleta matatizo. Hayo ni vurugu. Yule mtu mgombea asipokuona wewe atajua huyo ni mbaya wangu. Usijaribu kusikubali kwa uchaguzi wa namna hiyo. Kataa kabisa. Kataeni kabisa viongozi. Kataa. Hapana, hapana, hapana. Nimekataa mimi wangu mimi.
Tupige kura.
Tupige kura tu za kawaida. Hapo zinapigiwa miaka yote kwa kila mtu, sio kwa mmoja. Mimi langu ndio hilo mama.
Tumekuja kwa ajili ya uchaguzi kuwachagua viongozi wetu, lakini viongozi waliokuja kutusimamia uchaguzi hawataki kutusikiliza sisi hoja zetu ambazo tunazitaka.
Ya kuchukua karatasi kura ya kupiga kura wagombea, tutakuwa maeneo haya kuangalia utaratibu wa mwenendo wa upigaji kura unavyoendelea.
Sisi cha kwanza tunataka uchaguzi wa wazi. Uchaguzi wa wazi ni upi? Kwamba mwenyekiti asimame mbele, watu ambao wanamtaka mwenyekiti wasimame nyuma ya nani?
Wengine tukipiga kura tunaweza na shughuli zetu. Ninaomba
Nyuma ya mwenyekiti. Lakini wao hawataki, wanatulazimisha sisi tupige kura kwenye nini?
sasa hizi ni zamu ya wagombea. Tunaanza sasa.
Kwenye maboksi. Wakati pia hata hao viongozi hawana sifa ya kutuongoza sisi.
Wagombea tusogee kuchukua karatasi na kupiga kura.
Wamekaa wamejichagua wao. Ngazi ya mwenyekiti inabidi watu wawe wanne, lakini wao wametatua viongozi wawili ambao ni moja kwa moja ameshaingia kwenye nini?
Wengine wote tulio mbele tupunge jamani, uwazi unatakiwa uonekane mahali hapa.
Kwenye ngazi. Maana yake mwatake msiwatake wanakuwa viongozi. Watataje viongozi wawili? Itabidi tutetee viongozi ambao ni wanne. Wa kwanza ambaye tukimchagua mwenyekiti, ambaye tutamchagua na makamu wake mwenyekiti. Kitu cha pili, aliyegombea ngazi ya makamu mwenyekiti, yeye yuko upande wa SIDO.
Sasa tuchaguane,
Sisi tunachagua uchaguzi wa halmashauri. Yeye atatuongozaje mtu wa SIDO?
tuhesabu sisi wenyewe. Wewe wewe.
Anajuaje changamoto za halmashauri? Kwa ndio kitu kama hicho. Sisi tunahitaji viongozi ambao wanatuongoza, tuwatake sisi, sio watuchague wao.
Mkubwa ameshamaliza. Mama mkubwa subiri hapo. Mama mkubwa ameshamaliza. Subiri, subiri.
Na sisi hatutaki kwa mfumo wanaotaka wao, tunataka sisi wachague kwa wazi.
Kwanza. Halo mama, haya sasa tupange mstari.
Sisi tunataka si viongozi wamegombea, tunataka wakae mbele, sisi tufuate nyuma.
Toa ndo tukwende nao. Haya tupange mstari. Asogeeni kwanza. Haya, tutaendelea kuwachagua wakati tuna nani.
Yaani tunaenda mbele, tufuate nyuma.
Haya.
Changamoto ipo kwenye majina yaliyorudi au utaratibu.
Haya endeni mkawachagua mniletee watakaohesabu hapo. Mama, haya.
Utaratibu pamoja na majina.
Ipo hiyo. Sawa. Mama, naomba mkachagua piga kura. Hakikisha tumelinda kura zetu.
Kuhesabia choki.
Asiwepo mtu wa kutusumbua.
Kama wanasema tupige kura.
Sasa naomba mnisikilize.
Kura zisiondoke, wahesabie tu wasubiri hapo.
Naomba nisikilize jambo moja.
Sio ziende kura kwingine.
Muda huu inawezekana kuwasiliana vizuri.
Kura zihesabiwe hapa.
Kwa wale wote ambao wana mawazo tofauti na mfumo tunaokwenda, naomba tutapanga mstari, alafu hao wengine naomba tukutane kwenye uwazi huo, alafu tushauriane. Haya, sawa, tusikilizane. Tusikilizane jambo moja. Haya, moja, sio kwa makundi. Kila mmoja atampigia mtu anayemtaka, lakini kura ni za wazi, hakuna kuibiana hapa, hamna mwizi hapa. Kwa muda huu nawaombeni, nadhani tumeshaelewana. Ndugu zangu wa SIDO, ndugu zangu wa SIDO, mkumbuke jambo moja.
Kura zitahesabiliwa wapi?
Endapo ninyi wenyewe mtaharibu utaratibu, hii ni serikali.
Utaendelea na uongozi utaendelea. Kama mnapenda kufanya uchaguzi kwa viongozi wenu, naombeni tufuate utaratibu. Mkituzuia sisi hatuna nguvu, mwisho tutaondoka, lakini biashara zitaendelea, serikali itakuwepo na nyie mtakuwepo, tutakuwa tumeharibu zoezi letu. Naombeni tupange mstari. Mkiona zoezi linaharibika, kuna mtu anataka kutuhujumu, tuwasiliane, tumchukulie hatua mara moja. Haya, sasa tusikilizane, subiri kwanza, tusubiriane, subiri kwanza. Kwa muda huu naomba tufanye lifuatalo. Naomba ili niweze kuruhusu mawazo yaendelee kushauriana, naomba kwanza tupange mistari kuanzia hapa, tukate twende hivi. Mama nisikilize, mama nisikilizeni. Naomba kwanza, sikiliza kwanza. Mimi nitaruhusu mawazo, lakini twende kwa utaratibu. Haya, tukubali kwanza utaratibu. Haya, kuanzia hapo twende hivi. Twende hivi. Afande uko wapi? Mafande, naombeni mwasaidie wananchi tafadhali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.